It's not about usizungumzie.
Wewe Steve RnB unaimba gospel.
I'm saying narudi pale pale.
Watu walikuwa hawapati mziki wa R&B kwa sababu Steve RnB hajatoa single yoyote.
Watu wamemiss vitu fulani vizuri ambavyo walikuwa wanatamani kusikia mziki huu.
Umeona ngoma zako zipo pia katika platform mbalimbali za watu binafsi pia.
Mimi ninachoweza kusema, hakuna mtu ambaye anaweza akachezea mziki wangu wala shilingi yangu.
Yeah, mtazamaji wa ST Bongo, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Ben Talented. Kama kawaida, kila siku tunakutana hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha basi unapata zile update zote ambazo tunakuletea kupitia ST Bongo. Wale ambao wanatumia antena basi namba 100, namaanisha 401 kwenye wanaotumia dish, lakini kwa wale ambao wanatumia antena basi ni channel namba 161 utaweza kupata zile vipindi vyetu vyote. Leo niko na Steve RnB, kilichonileta huku bwana kupiga na story mbalimbali kuhusiana na muziki wake kijumla, lakini pia tunafahamu mambo yako mengi sana kwenye tasnia ya muziki. Amekaa kimya kidogo, lakini ana kitu ambacho kikanifanya kilete huku bwana, kinilete huku ni kuhusiana na caption yake moja ambayo aliweza kutizi ile caption kupitia Instagram yake kwamba watu walikuwa wamemisi sana R&B. Tuanzie kwanza hapo Steve RnB. Watu wamemisi sana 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 R&B. Kwa nini umesema hivyo? Watu walikuwa hawapati muziki wa R&B kwa sababu Steve RnB hajatoa single yoyote.
Of course unajua hakuna R&B without Steve.
Ndio maana tukaunganisha kwamba Steve RnB.
Yeah. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, watu wamemiss vitu fulani vizuri ambavyo walikuwa wanatamani kusikia mziki huu wa R&B na vitu vingine. Nadhani pia siwezi kusema kwamba kuna wengine hawafanyi, lakini tunachojaribu kusema kulikuwa hakuna, yani hatuna wasanii ambao wa R&B wanaweza wakafanya challenges au vipi bwana, wakaleta mziki mzuri kind of hiyo design ya hivyo, lakini tukawa tunajaribu kushambulia, sio? Mi najua na nadhani pia hilo ndo sababu pia kubwa hata kwenye category za music, Tanzania Music Award hakuna kipengele cha R&B. Sasa sisi wengine tunakuwa tunafanya nini? So mi nimeona hiyo ni chachu na ni sababu, kwa sababu ukijaribu kuangalia wengi wanasema kwamba wanafanya R&B lakini wanafanya kwenye yani wanaigizia kwamba wanafanya R&B lakini wanafanya kwenye mziki wa aina nyingine. Sasa hapo lazima ukija kwenye upande wa music watu waseme bwana, hakuna R&B. Na mi nadhani hilo ni challenge kwa wanamuziki ambao tunafanya R&B Tanzania au vipi bwana? Kwa sababu lazima tulione hilo kwa upande mwingine, kama kweli tunasema tunafanya R&B alafu hakuna hata category inayosema kwamba kuna wanamuziki wa R&B, huo ni uongo. Na mimi niseme tu kwamba serikali au watu wa wadau wa mziki kwenye upande huu wa award au hizi tuzo waangalie, kwa sababu kama kuna hip hop au vipi bwana, eh? Kama kuna mziki wa reggae, kwa nini kusiwepo na R&B au vipi bwana? Na nadhani pia hata nani za nyuma, hizi award za nyuma kulikuwepo na kipengele cha R&B. Kwa hiyo nadhani tumekuwa inspired, tumeweza kufanya mpaka hapa tulipokuwa tumefanya na tumefikia mpaka wengine tumebabatizwa hayo majina mbele nini R&B, lakini tumeweza pia kuyabeba, sio kwa sababu sisi ni wakali sana, no, ni kwa sababu hichi kitu tunakipenda na tunataka tukifikishe sehemu at least hata wengine ambao wana wish kufanya au wana wish kufanya basi tufanye, au vipi? Ya, ndio kitu ambacho tunataka kufanya, kupeleka mziki fulani mbele ya.
Mimi nikisema kwamba Steve RnB, kina Belle 9 pamoja na Jux ni watu ambao pengine wamelizika, ndio maana hata katika zile tuzo hazikuwepo kipengele cha R&B. Pengine competition zenu zingekuwepo, na maanisha kwamba ule ushindani baina yenu huenda ingepelekea kwamba uwepo hizi tuzo.
Yeah, of course, kwa sababu okay, mi siwezi kusema kwamba tumeridhika, isipokuwa nadhani tumekuwa twisted na trending music. Kuna mziki Unakuja na kupotea, unaingia na kupotea. So huo umekuwa kidogo unawachanganya sana, especially kwa sisi wanamuziki ambao tunaimba. Umeona eh? Mara nyingi hiyo mimi ilinikuta hata kipindi cha nyuma nilivyokuwa nafanya nyimbo inaitwa One Love. Nilikuwa napata changamoto unaona mziki watu wa kuimba wengi wamevamia mazuku nini, anaimba mazuku nini nini. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama vile zouk ni mziki kama vile wa waimbaji fulani, umeelewa eh? Na mi nilipokomaa na R&B nikasema bwana, mi ngoja nifanye ngoma, na hata management niliokuwa nayo walikuwa wananipinga, wanasema bwana, hatuwezi kuuza bwana mziki huo nini wa bongo. So nilipokuja na One Love nilijaribu kuinspire watu wengine pia wakaona kwamba okay, kumbe inawezekana kufanya hit song kwenye R&B. Kwa hiyo wasijaribu kusema kwamba pia mimi sina mchango, na ndio maana naling'ang'ania R&B kwa sababu najua kwamba kuna wengine watakuwa wanajiita wanajisema kwamba wao ni watu wanaofanya R&B, lakini baadaye wametwist wanakuja hivi kujaribu jaribu kuzugazuga.
Chidi Benz amelalamika mara nyingi sana, mara kadhaa sana kwamba pesa zake hazioni kupitia platform. Kwa Steve RNB, umetengenezaje misingi yako ya pesa kupitia platform mbalimbali? Kwa sababu tumeona ngoma zako zipo pia katika platform mbalimbali za watu binafsi pia. Kiasi cha pesa mna makubaliano inakuwaje?
I say mimi ninachoweza kusema hakuna mtu ambaye anaweza akachezea mziki wangu wala shilingi yangu, na kama yuko basi kuna kitu kikubwa kinakuja kumfika, kwa sababu mimi nimekuwa kwanza na elimu au vipi, mtu hawezi kuniibia kitu changu kwenye especially kwenye kitu hicho. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba sasa hivi ngoma zangu zinapatikana kwenye platform zote, na hasa ukiingia kwenye Instagram yangu pale unaona kuna unaweza ukaingia ma Spotify, iTunes, nini nini, Boomplay, kwa sababu Boomplay pia imekuwa ina support pia mziki wetu kwa namna moja ama nyingine kwa hapa Tanzania. So nimekuwa track zangu nyingi zinapatikana pia Boomplay, huko kote kwenye platform zote zinapatikana. Isipokuwa ninachoweza kusema ni kwamba kumekuwa na watu mieyusho mieyusho nini weziwezi nini yani wanafaidika kupitia watu wengine, especially kwa wanamziki ambao sisi tumeanza nyuma. Kuna watu wamekava vitu vyetu, yani wanafanya fanya ujanja ujanja nini na wanaishi hapa pa town maisha yao mazuri kupitia mziki wetu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba wakae tayari, yani wakae tayari kwa maana kwamba wakae tayari, yani kuna mvua nzito inashuka. Mi siwezi kusema sana, mi sio mtu ambaye naongea ongea sana, mimi nashusha mawe tu sasa hivi, lakini ninachoweza kusema kwamba mtu yoyote na mtu yoyote anayejua kwamba mimi nina mchango fulani kwenye mpango fulani, basi pia naye akae tayari, kwa sababu unajua sasa hivi kitu ambacho tumekuja kugundua kwamba watu wengi wanachukulia poa mziki, wanachukulia poa, wanaona kama vile ni watu tunafanya for fun, lakini ni kitu ambacho ni kweli tunakipenda na tunakifanya, lakini right now ni kitu ambacho lazima kitupatie pesa.
Mawe
Watoto inabidi waende shule kupitia mziki, familia inabidi zinufaike kupitia mziki, wazazi wetu inabidi wanufaike kupitia mziki, waone manufaa ya hichi kitu.
kupitia muziki.
Kama wengine wameshastuka, kwa nini sasa sisi tuwe yani watu wa kukanya, yani mtu anakanyaga afu anaruka? No. Wowote wale watu wote wanaojua kwamba wanafanya hii michongo waache, kwa sababu mvua nzito inakuja kuwashukia, kwa sababu mi sitoweza kusema na mtu tena, hata kama ulikuwa mwanangu na unajua kwamba unafanya michongo fulani, unaiba mziki wangu, kazi yangu, mi nitadili na wewe.
Jocelyn ni msanii wa kitambo kidogo. Juzi kati katika interview moja bwana alikuwa analalamika baadhi ya wasanii ambao wanatumia ngoma yake alafu ngoma zake kadhaa na hapati chochote, na akaweza kumtaja pia mmoja wa wasanii ambaye anafanya muziki pia Bongo Flava, kusema kwamba at least kazi yake mtu anaimba nyimbo yake basi at least basi ampe hata chochote kitu.
Yeah. Hata chochote. Yeah.
Yes, kwa Steve RNB koje mtu akiimba nyimbo yako kama msanii mwenzako akiappreciate ile kazi yako, kuna haja ya kuweza kumtoza au inakuwaje kwa Steve RNB?
No, unajua lazima kwanza tu lazima kuwe na communication between, sababu unajua ndio maana nikasema tusichukuliane poa. Mimi msanii mwenzangu lazima akiwa amependa kitu changu, ame appreciate kitu changu, lazima anicheck. Appreciation mimi kwangu nitajuaje appreciation kama hujanicheck?
Ni cheki mzee baba, ah, mwanangu mimi nimependa hichi kitu moja mbili tatu, then from there unaweza sasa ukarepresent kitu ambacho unataka kukifanya.
Tuweke vizuri kwanza sasa hivi kumekuwa na ongezeko la watu pia kuweza kujitoa katika record label. Steve RnB umekuwa katika management mbalimbali sana.
Yeah.
Nini ambacho kinakuwa changamoto kubwa sana kwa wasanii hasa katika hizi record label?
Au unajua bro, kuna kitu kimoja, kila mtu anataka mafanikio, na ndio maana unatuona wengine sisi tumeamua kukomaa wenyewe, kwa sababu hatutaki milolongo mingi kutokana na mambo yasiwe mengi, kutokana na nini?
Mambo sio mengi.
Kutokana na nikisema kukomaa mwenyewe, maana yake ni kwamba unajaribu pia kwenye mziki wako kutafuta watu sahihi ukiwa bado uko njiani. Umeona eh? Wakati mwingine inaweza kuwa na sometimes pia kuforce kuwa chini ya mtu fulani inaweza wewe ikakuletea madhara makubwa, ukaonekana kama wewe uko chini sana kwa sababu tu umetaka kuwa chini ya mtu fulani. Kwa hiyo mimi nashukuru pia kwa point ambayo nimefikia. Nafanya mziki wangu na relax, na watu wangu na wadau wangu, wanangu wanasupport mziki wangu, familia yangu ina support mziki wangu, so I'm happy with that. Lakini kama kutatokea any record label ambayo mimi najua inaweza ikanipeleka sehemu fulani ambayo kwa vision yangu na kwa jinsi ambavyo nauona mziki wangu, basi tutakaa chini and then we can talk.
Sawa, ongea na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia ST Bongo na ambao pia wanakufuatilia kuhusiana na ngoma yako mpya. Nini ambacho umeimba humo ndani, maudhui ya ngoma? Yep.
Okay, iko hivi, tuna projects ambazo zinakuja kama mbili tatu hivi. Nadhani watu pia watamsikia Steve RnB kwenye inspiration, maana yake kuna gospel pia huko.
Umehamia huko sasa hivi.
Unajua nikwambie kitu kimoja, mi nataka niseme kitu kimoja. Gospel au inspiration music iko duniani, is universal. R. Kelly, wasanii kibao wa duniani walikuwa wanafanya ma gospel walikuwa wanafanya, Kanye West mwenyewe anafanya and pia ni bilionea unajua. Yani it's not about
Kwa hiyo Steve RnB unaimba gospel.
usizungumzie kwamba mimi naimba gospel. I'm saying narudi pale pale. Kuna vitu ambavyo mimi nimepitia this time nyuma around hapa nyuma na nini na nini, na kwa kweli nina haki ya kuweza kutengeneza inspirational EP ambayo inaitwa Ushindi ambayo itakuja hivi karibuni. Lakini inspirational hiyo EP ambayo inaitwa Ushindi nilitengeneza kwa sababu moja, tengeneza kwa sababu ya kuna vitu ambavyo Mungu amenifanyia vikubwa sana this moment ambavyo nimepitia na vitu vingi vingi. So kwa sababu nimejaliwa kipaji na nina sauti, nikaona ngoja nitengeneze kama vile kusema thanks kwa kile kitu ambacho nimepitia. Lakini pia kuna album ambayo inakuja ambayo ndo inaitwa Rhythm and Business. Rhythm and Business ni album ambayo kali sana, na nadhani tumeanza na tumedondosha ngoma inaitwa Moment na iko YouTube for some times, na tulikuwa tunajaribu kuweza kutengeneza our sound ambayo nadhani wanamuziki wengi wanajua sometimes unapokaa na producer muda mrefu unaweza kutengeneza sound naye ukapata kitu ambacho kile kinachotakiwa. Nimekuwa nafanya na maproducer wengi of course, lakini sometimes naona kwamba I need my sound, I need my Steve RnB sounds. Na tumekaa na Erisha muda mrefu na so far tunakuja na Rhythm and Business, kuna sound za hatari.
Hatari sana.
So wakae tayari, Moment hiyo hapo imedondoka, ingia YouTube, subscribe my YouTube channel, ingia kwenye ma platform nini nini Steve RnB, kuna mangoma kibao ambayo nadhani tangia mwaka huu umeanza tumeachia my EP ya kumwaga, so unaweza ukaingia ukasikiliza ngoma kali, yeah.
E bwana, nimepiga story na Steve RnB na tumefahamu vitu vingi sana. Hajasema kwamba anaimba gospel, umemwelewa vizuri, but kuna mambo ambayo amepitia, ana haki pia kufanya hivyo na kumshukuru Mungu pia. Yeah, shukrani sana kwa kwamba umechukua time yako kuweza kutazama interview hii. Nichukue next time. Bye bye.